Bado moja kwa moja ni hapa BASATA ambapo tayari kama nilivyokubrief mara ya kwanza, Rayvanny alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya ishu yake ambayo bado inaendelea ya kufungiwa kwa wimbo wake wa Mwanza. Lakini muda kidogo tukamuona Babu Tale amekuja, lakini baada muda kidogo tena tukamuona Mkubwa Fella amekuja. Je, ilikuwaje huko mpaka hawa viongozi wa Wasafi kuweza kufika hapa BASATA? Nini hasa chanzo cha wao kufika na kwa nini ishu hii haikuisha ikiwa na Rayvanny peke yake? Kama ambavyo umeona kwa sasa Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella wametoka chumba cha kwanza, yeye kama alivyosema kwamba wamehamia chumba cha pili. Lea, nini kinaendelea? Stay watch Global TV.
Jambo wazima.
Au unakurupuka? Na kwa hiyo sofa wao wanataka nini sofa na kile ambacho mmekiomba labda wamewakubalia?
Tunahama chumba.
Okay. Sawa sawa. Na
Mtazamaji, basi taarifa zinasema kwamba wanahama chumba, wanakwenda chumba kingine, na waandishi bado wanafuatilia ili kuweza kufahamu nini hatima na wamezungumza nini katika mazungumzo yao.
Jamani, hiki chumba kingine, hiki chumba kinaweza kikasababisha kamera zote zikazimwa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.